Karibu sana bwana.
Tena.
Yaani tunaongea kwenye simu nikajua utapotea. Lakini naona vile umeenda sawa sawa kabisa.
Ndio.
Bwana karibu. Kwa hapa ndio mjengoni hapa.
Shakaribia. Ndio.
Bwana. Naona au kama una aibu hivi.
Hamna, kawaida.
Kweli eh? Vipi lakini si fresh kabisa.
Freshi kabisa.
Kwa leo uhakika.
Usiwaze.
Mimi nasema ni wazi, si unajua tena.
Ndio.
Wenyewe wanasema mbuzi kafia kwa muuza supa.
Mm.
Supa supu supu.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nisichelewe bwana. Unajua kwa nini? Mimi kuna sehemu naenda dakika moja. Sichelewi. Yaani kuna issue muhimu kweli nataka nichukue.
Ah, basi sawa.
Ili tutende sawa na kama tulivyoongea.
Ndio.
Wewe jiachie, unaweza ukabadilisha nguo pale na kuna vinaniu pale, kuna vitenge pale unabadilisha nini, sawa?
Hamna shida.
Jisikie huru kabisa yani. Dakika moja tu. Sawa? Nipe dakika yako moja.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Jiachie kabisa.
Si hamna shida.
Haya.
Utachokipanda ndo tavuna. Kuna marefu yasiyo na mwisho. Utachokipanda ndo tavuna. Oh, dunia.
Wewe dadi. Sasa ndugu yangu, mimi na shida moja.
Sawa.
Nimezunguka kote nikabona shida yako kwa dadi pale.
Dadi, okay.
Sasa ndugu yangu, mimi bwana kwenye kutembea tembea huko duniani kwenye mitandao nikapata mtu.
Ndio.
Sema hiyo sio mtu. Lijitu.
Lijitu.
Nimelipata hilo kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Hapa ninapokuambia hapa iko ndani pale.
Bigi bigi.
Sasa mimi kunazika kuuliza ile kama muone dadi, mimi shida yangu kubwa.
Ole dadi. Ndio.
Kwa sababu mambo unao ile OG. Sasa mimi nataka ile ile yani. So unajua sababu huyu umemtoa kwenye mtandao na jinsi alivyo anataka ya mambo.
Sawa. Haraka ya mama.
Wewe kaniletee kazi au unazo hapo?
Ngoja nikalete.
Kalete sasa. Kalete hapo.
Dunia dunia funzo, dunia dunia funzo, dunia dunia funzo, dunia dunia funzo.
Sasa ndugu yangu.
Mkajua mzee umelala.
Hamna. Chuma hii hapa.
Bwana.
Ah, hii ndo kilemba. Yaani ukisikia kilemba, huyu ndo mnyama, yaani huyu ndo simba sasa.
Kwa Ah? Kwa hii inachukua tu pale.
Si unasikia sikia tu Simba Dangote ndo huyu hapa sasa.
Hayo mwimbaji. Bwana wewe kochi kidogo tu.
Ah, hiyo hapo kidogo tu, ukiweka nyingi baba umeua. Yaani hii ndo kilemba. Yaani ukisikia kilemba, huyo ndo simba.
Bwana wewe. Ah?
Yaani huyo ndo simba.
Kwa hapo mimi
Yaani unafunga pale kwenye kichwa pale.
ah?
Kidogo tu, yaani usiweke nyingi, kidogo tu.
Ah? Mimi nitaweka nyingi sana.
Ah, wewe unataka uwe, unataka kuanzisha ajali ya mapenzi kugongana.
Nataka niwe mtu wa kwanza.
Haya, hela yangu sio kaja ukasahau bure au baadaye tukaja tukaleteana mambo ya ajabu bure na tunaheshimiana, angalia sasa hivi ndio.
Hela sio shida. Sasa wewe shika hii hapa. Sikia, hapa kwa 2500 ndugu yangu. Chukua kwanza hii kinda mfuko. Mimi baadaye tujue ile design nakuletea bwana. Unataka unikatae? Nizalilike ndugu yako sasa.
Huu ni umaskini wa ajabu bwana.
Unataka nizalilike sasa?
Ah.
Sisi unajua mwili mkubwa eh.
Mimi ungeniambia tangia muda hata hivyo ningekukataa. Yaani sio kwamba ninataka nikukataa, ningekukataa.
Wewe bwana mimi baadaye naja.
Hiyo 2500 mimi nataka baadaye bwana.
Sasa mwenzangu wewe wakishua hivi hapo mambo haya vipi tena?
Sio akishua ama geti tu babu. Hizi geti tu.
Au sio? Basi fresh basi. Yeye umeniokoa hapo.
Oh.
Hey, nimechelewa. Kuna jambo muhimu naenda kulifuata hapo. Naona hii tutafurahia wote. Mlango nao. Sasa unajua nini? Inabidi tu
Dunia, dunia, oh dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, dunia funzo, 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 dunia, dunia funzo.
Bigi. Bigi. Mimi sielewi hapa. Eh?
Hivi Mirati, hivi tabia za huyu mwenzako aliyoletwa humu ndani, wewe unazielewa?
Hata sizielewi.
Manake muda wote ni kuchati, ni kuongea na simu na huyu bwana zake. Manake sometimes anatokaga hapa nje, anakaa anachati, anaongea na simu.
Wewe Mwajuma, naomba niongee na wewe. Hivi ni tabia gani humu ndani unaonionyeshea?
Hamna dada.
Hamna nini wakati mimi nakuona mdogo wangu? Yaani mimi natoka kazini asubuhi saa 12 na wacha dogo zangu mmelala. Tena mnakoroma humu ndani. Mimi narudi nimechoka. Nasema nipumzike. Lakini wewe ni kutwa kutwa na simu usiku kucha. Kutwa unaongea na simu. Yaani tabia gani unanionyeshea humu ndani? Wewe kuna mimi hata siku moja nikafanya hivyo? Wewe mbona unakuwa hivyo wewe? Kakako amekuleta hapa vizuri, nimekupokea vizuri mdogo wangu. Lakini unanionyesha tabia ambazo mimi sizipendi, zinanikera. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona unakuwa na tabia za ovyo? Mimi hizo tabia zako unajua sizitaki.
Ni kweli dada, manake muda mwingi namuonaga. Yaani usiku kuanzia saa 5 hadi saa 7 anakaa hapo. Yuko hapa nje. Anachati, anaongea na simu na huyo bwana zake.
Na wewe?
Eh? Mbona mambo ya pipi tena, mfungo wa pipi na kuaje sasa? Eh?
Dunia, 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 oh dunia, oh dunia, dunia,
Hii tabia yako ukiendelea nayo, namwambia kaka yako. Mimi sitaki kelele. Kwanza mimi kuongeongea na mtoto sijuagi. Unanielewa?
Sawa.
Hii tabia mimi sitaki. Naomba tabia iishie leo. Mimi nikirudi nimechoka, nataka kupumzika. Sawa? Saa ingine nakujaga na wageni wangu ndani. Kelele kelele hatuelewani. Kwa hiyo mimi tabia sitaki. Umenielewa?
Sawa.
Ikiendelea tabia nampiga kaka yako kwenu. Sitaki kuonekana mbaya. Nimemaliza, mimi sirudi.
dunia funzo, dunia, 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 dunia funzo.
Mimi nimetekwa.
Poa vipi?
Shwari kama kawa.
Kwa poa.
Mbona kama hivyo sio unazingua leo mtu wangu na vipi?
Tatizo sio mimi, tatizo ni kaka.
Ah, wewe ni kila siku kaka yako kaka yako na nini bwana? Kila siku kaka yako anadanganya kaka yako. Wewe kaka yako na nini?
Oh, kakangu mimi mkali. Hapa mwenyewe sina waza, si huko nyumbani itakuwa nitafuti.
Wewe simba mwenyewe mkali lakini watoto wake wananyonya bwana, eh? Vitu vingine unatakiwa usinidanganye, jaribu tu kuniambia ukweli. Si unaelewa?
Kakangu mimi kazidi. Mkali kama nini?
Sawa Mwajuma, lakini kumbuka kile unachokitaka mimi mbona nakupa. Umetaka hela nimekutumia, nguo nakununulia, simu kama hivyo nimekununulia. Sawa, unashindwa kunizingatia na mimi kweli Mwajuma?
Chooni eh?
Yaani kakaangu mimi hapa kazidi sana kunichunga. Yaani hapa mwenyewe nawaza huko. Hapa nimefaa kuibia nikaja kukutana na wewe.
Vitu vingine unatakiwa ujiongeze. Kakako wewe mwenyewe mbona ana videmu huko pembeni eh? Si unaelewa? Yeye mwenyewe pia anatoka na watoto wa watu.
Mimi sijui.
Sawa, wewe unajua hujui, wewe utakuwa unajua, sema utakuwa tu unamfichia siri kaka yako.
Mimi sijui mwa.
Unajua? Sawa, hamna shida. Sasa kwa tunafanyeje? Maana unashangaa siku zinazidi kwenda na sielewi.
Wewe nipe hizi siku mbili tatu hizi nitakwambia, nitakucheki kwenye simu. Nitaongea sio kukutana.
Simu ya nini bwana, nipange sasa tumeshakutana. Utanipanga kwenye simu tena vipi? Mbona kama unaanza kuzingua?
Nitakuwa niangalie siku nzuri ambayo tutakutana tutaongea.
Sawa, hamna shida, nisiwe na maneno mengi. Kwa hiyo itakuwa lini sasa?
Nitakupigia simu tuongee.
Oh.
Lakini muda kunipigia simu huo ni usiku kuanzia saa 2, mchana tuchati tu, maana kakaangu mimi ni mkali, hataki hata nitumie simu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sio muda mwingine usio unanipotezea hivyo. Unatakiwa upange siku ambayo nzuri wewe na mimi ili niweze kufungua kitabu. Si unaelewa?
Sawa.
Okay, poa, hamna shida. So
Ndio.
Lakini si uko chooni wewe.
Ipo wakati unashobokea tu mitandaoni, unaweza naitwa nani?
Ah. Wewe nani? Wewe ni nani?
Naitwa Kiswaswadu.
Ki?
Kiswaswadu. Hebu nipishe niingie chooni.
Kisu. Ah, huko eh.
basi hapa nahisi kama nisiwe na maneno mengi sana.
Haya, ngoja mimi niwahi nyumbani, maana kakaangu huko nitakuwa namtafuta.
Okay, sawa, hamna shida, basi nitakucheki baadaye, sawa?
Mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Dunia funzo, dunia funzo, dunia funzo,